Rais tumekubaliana aende atafute ile watu walikuwa msituni alete nyumbani. Mimi nishike wale walikuwa nyumbani niunganishe. Sasa nyinyi Narok mlitupigia kura ya rais tukaongoza. Governor mkatupatia, MPs mkatupatia, MCAs mkatupatia. So watu ya Narok, you are in my team. Lazima nikuje hapa niunganishe hii Narok nyuma ya Rais William Ruto. Ndio tukifika pale mbele kuwe Narok ni 100% behind President William Ruto. Na unajua uzuri, bosi yangu Rais William Ruto aliumizwa hapa kidogo Narok na siasa ya propaganda na fitina na uongo. Akawekelewa fitina ati ya kwamba akikuwa rais ati mambo ya Mau itaharibika, Mau itapeanwa, mazingira itaharibika, Wamasai watakosa nyasi na maji. Na wengi wa Masai kiasi fulani kwa vile mnapenda mazingira mkakubali hiyo fitina, mkamnyima kura, mkapeana kule. Sasa rais kwa sababu ni mjasiri na anajua kujipanga, akasema kama hii Mau ndio shida, kama hii mazingira ndio shida ya Wamasai, siwacha nimpatie mtoto wenu asimamie hiyo mazingira. Akakuja hapa akachukua mtoto wenu anaitwa Soipan Tuya. Yeye ndio waziri wa environment, climate change na forestry. Sasa mambo ya mazingira ikiharibika, mambo ya Mau ikiharibika, msiulize rais na mimi, muulize Soipan Tuya mtoto wenu. Sasa ile siasa yote mlikuwa mnasumbua rais naye imeisha. Sasa mtamwekelea nini ingine? Si Soipan Tuya ndio anasimamia Mau? Si anasimamia misitu? Anasimamia mazingira, chemishemi za maji. Sasa mambo ya mazingira, chemishemi za maji iko mkononi mwa Masai. Sasa mtafuta fitina ingine ya kuletea kiongozi wangu. Mambo ya kanisa hamwezi kuingilia, kanisa anajenga. Mambo ya barabara anajenga, mambo ya shule anajenga. Fitina gani nyingine watu ya Azimio watatafuta kuwekelea William Ruto hapo Masai? So kama maneno ya fitina tumemaliza 100% governor, MPs, MCAs zote watu ya Narok kwa kauli moja tuungane nyuma ya Rais William Ruto tukielekea mbele, ndio hata maendeleo yetu iweze kusonga kama risasi. Mimi kwa sababu sitaki nisidishe kutoka hapo mambo, nyinyi ni wafugaji. Rais amepanga coolers, milk coolers. Sana sana saidia kina mama katika Narok. Kila ward mtapata coolers ndio tuweze kuweka maziwa yetu, tuweze kuuza kwa bei ambayo inafaa. Na mnajua tunasukuma marekebisho katika hiyo sekta ya maziwa. Juzi rais amekuwa na milk processors pale Nakuru na mimi namsaidia, na tunasukuma maziwa isiende chini ya shilingi 50, itoke 50 ikielekea mbele. Juu ya hayo, rais pia amesukuma kiwanda ya ngozi. Tumekuwa kama wafugaji, ngozi zetu tunatupa, na hiyo ni mali mingi sana. Hivi karibuni tumeweka pesa ya kiganda ya kutengeneza leather, viatu na kila kitu kutoka ngozi ya ng'ombe na mbuzi. Kwa hivyo hiyo ni mambo ingine ambaye itamsaidia. Hapa watu ya Kilgoris pia nyinyi ni watu ya kulima. Bolea tukiingia ilikuwa shilingi 7,000. Rais ameng'ang'ana sasa ni 2,500. Mtumie bolea ndio muweze kuongeza mazao. Juu ya hayo tuko na miwa hapa katika Kilgoris. Tumefanya marekebisho katika sekta ya sukari, na nashukuru bunge ya kitaifa wametupitishia. Kwa hivyo mtaona marekebisho ambayo itakuwa ni ya kusaidia mkulima. Mimi nikimalizia niseme Bwana Sunkuli, maneno ya usalama. Huyu Ole Tongoyo ako hapa. Si Tongoyo, you know what to do. Keti chini na Kindiki, kama iko shida mkuje kwangu na kwa rais. Lakini mambo ya magari ya DCC na OCPD hiyo tutapanga, itakuja. Hiyo magari tutawapatia. And I want to thank the county security team ikiongozwa na county commissioner and your team. Ile kazi mnafanya tunafurahia. Mambo ya pombe na bangi mnapigana nayo, hiyo wizi kidogo kidogo mgangane, na the few challenges you are having ya transport tutamsaidia ndio muweze kuwa effective. Mimi nikimalizia kutoka hapo, mambo ya Changa, ministry yetu ya heritage, kuna maneno tunapanga.
Lakini ukipanga harambee ya kina mama, mimi nitakuja. Mbona mtapanga mahali?